Kwa jina naitwa Emiliana Leonard Msole. Kuelekea katika kongamano la viongozi wa nchi za Afrika utakaofanyika jijini Nairobi nchini Kenya kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Sisi kama watoto tunaomba viongozi hao wahakikishe kuwa kutokana na mabadiliko haya ya tabia nchi kunakuwa kunatokana na ukosefu wa usawa katika jamii. Mfano, katika jamii wanawake wanatakiwa wapewe nafasi za uongozi ili waweze kushirikiana na serikali katika kuwasaidia wananchi katika mabadiliko ya kijamii. Pia serikali inatakiwa iandae mifumo mbalimbali ambayo itawawezesha wanawake na watoto kutoa ushauri wao, mawazo na vitu vinavyowasibu kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Pia wanawake wanatakiwa wawe wakala ambao wanaweza kueleza yanayowasibu katika mabadiliko ya tabia ya nchi. Pia serikali ikiwawezesha wananchi kuandaa mifumo na kueleza hizo shida zao, serikali inatakiwa kuwajibika kuwajengea miundombinu wananchi. Mfano, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kumekuwa na ukame wa maji. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kumekuwa na upungufu wa chakula. Kwa hivyo serikali inatakiwa iwawezeshe wananchi wao kupata miundombinu safi ambayo itakayowezesha kuwaepusha na athari mbalimbali kama vile kupoteza vifo. Pia serikali inapowawezesha wananchi kupata mahitaji yao kama vile chakula, maji na vitu vinginevyo, inawezesha kuongeza uchumi wa nchi na nchi kuweza kuendelea.